Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Ikiwa ni takriban wiki tatu tokea msanii wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny alipo release ngoma yake inayokwenda kwa jina la Mwanza Nyegezi aliyomshirikisha Diamond Platnumz, na nyimbo hiyo kuchukua siku moja tu kuwa on air na baadaye kutangaza kufungiwa na Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA. Baada ya Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA kutangaza kufungia wimbo huo wa Rayvanny Mwanza Nyegezi, baraza hilo lilisema kuwa wimbo huo usije ukatumika sehemu yoyote ile, pamoja na zile sehemu za starehe ikiwepo clubs, bar na sehemu nyingi ambazo zinatumika kama sehemu za starehe. So baada ya Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA kutangaza hivyo, imeonekana kuwa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz wamekiuka amri ya Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA kwa kuwa wamekuwa wakiperform wimbo huo kwenye show zinazohusu Wasafi Festival kwenye mikoa ambayo ilikuwa ikienda, na hii ni baada ya juzi kufanyika kwa tamasha la Wasafi Festival pale Mwanza na Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kuperform wimbo huo. So leo kupitia Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA wametangaza kuwafungia na kuwazuia kwa muda Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kujihusisha na masuala ya muziki na hususan kusimamisha lile tamasha la Wasafi Festival kwa muda usiojulikana. Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA kupitia msemaji wao wa baraza leo wametoa kauli hiyo kwamba wanazuia kwa muda baraza tamasha la Wasafi Festival kwa muda usiojulikana kutokana na kuwa Wasafi Festival hususan Diamond Platnumz pia amekuwa akifanya mambo ambayo yalikuwa ni kinyume na taratibu za sheria za muziki wa Tanzania. So baada ya Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA kutoa kauli hiyo hapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameposti picha akiwa na Mheshimiwa Rais mstaafu huyu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, na picha ile ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa katika pozi fulani hivi la kucheka. Moja kwa moja wale wadau ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava ambao pia wamepata hii taarifa ya BASATA kuwazuia kwa muda Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya Wasafi kutofanya shughuli za Wasafi Festival kwa muda usiojulikana, wakachukulia kwamba picha ile imekuwa kama dharau au kebei fulani hivi ya Diamond Platnumz kuwacheka BASATA kwa kile ambacho wamekisema kuwa wanazuia kwa muda tamasha la Wasafi Festival. So wewe kama mdau ambaye unafuatilia entertainment ya Tanzania, pia hii imekaaje kwa upande wako? Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Mimi naitwa Isco Mswazi.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.